Umaarufu ungemfanya mtu asife, Dida asingekufa. Kwani kwa mfano mmoja akasema mimi nitasomesha mtoto wa Dida. Lakini Dida namna alivyokuwa anaishi, yani watu hawakutegemea. Unajua akili za watu zilivyo, eti hawajategemea kwamba yule atafanyaje, atakufa. Lakini nataka jamii ijue kwamba kuna kitu kafanya umaarufu uongezeke. Ndio shida tuliyokuwa nayo hiyo.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadh Shafi, na kubwa tunaloongelea ni kuhusiana na misiba. Sisi wanadamu najua kuna siku tu lazima tutakuja kufa. Hivi labda nianze kwa hili swali Ustadh Shafi. Sisi binadamu tangu unazaliwa unaanza kupata akili, unajua misiba inatokea, unafiwa na ndugu. Kwa nini huwa hatuna uwezo ule wa kusema mtu anaweza akasema amezoea? Mtu anaweza akafiwa na ndugu zake hata 10 hata 100, lakini unapotokea msiba kuhuzunika kupo pale pale. Labda Mungu alituwekea hili fumbo litukumbushe nini hasa na kwa nini hatuwezi kuzoea?
Mwanadamu kwa Kiarabu anaitwa al-insan. Ni Kiarabu, ukisikia mwanadamu manake al-insan. Insan kwa Kiswahili ni mwenye kusahau. Umeelewa? Al-insan kwa Kiswahili manake ni mwenye kusahau. Kwa hiyo tumeumbiwa kule kusahau. Sasa kwa kitendo hiki ndio maana sisi katika Uislamu tunaambiwa tukumbushane. Mungu hajasema tukumbushane kwa kutuonea, anajua asili ya jina letu ni wenye kusahau. Kwa sasa kwa sababu sisi tunasahau, ndio tunatakiwa tufanye vitu vya kukumbushana kila wakati. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kifo hatuwezi kukizoea na hatuwezi kuikosea kwa sababu tumeumbiwa kule kusahau. Tutalia siku mbili alafu tutasahau. Lakini kule kusema kwamba tukizoee kifo haiwezekani, kwa sababu sisi kwenye Uislamu kifo ni ukumbusho kwamba mimi nikifa, simulizi unatakiwa upatwe na akili. Sheikh Shafi alikuwepo kaondoka, kaenda wapi? Kwa maana baada ya yeye nitafata mimi, na mimi nitaondoka kule ninapokwenda, na nini nimetanguliza nikutane nacho katika maisha bora. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu kifo ni mafunzo makubwa, na ndio maana Mtume akasema hakuna mawaidha yaliyokuwa bora zaidi ya kifo. Ukitaka kumlingania mtu, mtajie maisha yake ya kuondoka katika dunia. Wewe unajua simulizi debate tunafanya, tuna yule kijana aliyekuwa timekeeper pale Muhidini, siku mbili tatu tunapelekewa habari kaondoka katika maisha ya duniani. Kwa hiyo hata mimi na wewe wakati tunazungumza hapa, inawezekana hii ndio ikawa interview yako ya mwisho kwangu mimi. Aidha mimi usinipate tena au wewe usije tena. Siri yake Mungu kaiweka, fumbo lake Mungu kaliweka. Lakini kwa bahati mbaya sana iliyokuwepo, Mungu mpaka anatupelekea tunakufa tujiulize kwa nini? Kwa nini tusiishi tu? Kwa nini tufe tusiishi? Hapana, wewe unatakiwa uondoke kwa sababu hapa duniani wewe ulikuja kufanya 1, 2, 3, 4, kufanya matendo mazuri. Na Mungu hajakuwekea dunia bwana simulize kwa sababu ya kukaa. Ingekuwa dunia ndo katufanya sisi tukae, manake asingetuwekea kuondoka. Hapa katuleta tu mara moja. Nyie kuna kitu mnatakiwa mtafute huko mnapokuja, lakini kile kitu hiko mtakitafuta pale katika dunia pale. Utende mema hapa, uache mabaya, ufanye mazuri, utende vizuri kwa watu, usaidie mayatima, uishi katika maisha yaliyo bora. Alafu Mungu anakuambia ukishaishi hivyo tu, mimi nitakuchukua, alafu nitakuja kukulipa mahala ambapo ndipo hakuna kufa tena.
Hivi karibuni tumeondokewa na mmoja wa watangazaji wa hapa Tanzania ambao wamekuwa ni wa muda mrefu sana, anaitwa Dida Shaibu. Kwanza ustazi, wewe unajua mtu wa Dar es Salaam, lakini vile vile inawezekana unasikilizaga radio au unaangalia TV. Ulikuwa labda watu wanamjua kidogo, au unaweza ukazungumzieje ule msiba wake kutotoka kwake?
Dida mimi najua na siwezi kusema kwamba sikuwa naangalia vipindi vyake, nilikuwa natazama vile vipindi vyake. Ni mtu ambaye ana mashamsham kipindi chake, sijui cha taarabu, sijui cha nini, lakini mimi nilikuwa napenda kile kipindi. Kuna mahala wanafikaga wanakwenda katika mitaa hivi, alafu unapata story fulani ya watu kule ilivyotokea. Kile kipindi nilikuwa nakipendaga mahala pale. Kabla leo tunapo fulani nasikiliza, yani kuna matukio ya ajabu ajabu wanakwenda wanayasimulia. Lakini Dida namna alivyokuwa anaishi, yani watu hawakutegemea. Unajua akili za watu zilivyo, eti hawajategemea kwamba yule atafanyaje, Atakufa. Yaani kuna maisha fulani ukiishi unaona kama ufi. Unajua hakuna maisha yale kama vile unakula unachokitaka, unavaa unachokitaka, unalala nyumba unaitaka, unatembelea gari unalotaka, unatibiwa hospitali unaitaka. Tofauti mimi na wewe simulizi. Si tunakula tunachokipata. Kile tunachokipata si ndo tunakula. Wenzetu wanakula wanachotaka. Sasa akishafikia maisha yale, mtoto wake kaumwa malaria tu, yuko Aga Khan. Kaumwa kidogo, yeye anahisi kwamba kifo sio cha kwake. Yaani anaona kifo ni uzembe fulani umetumika wa mtu kafa kwa sababu ya uzembe wake. Lakini mimi nakula vizuri, nalala vizuri, naishi vizuri, maisha yangu yanakwenda, natembelea gari na nyumba nzuri. Anajitoa katika kile kifo kile. Na ndio maana hata baada ya kufariki wale wenzie hawaamini, ujue huyu kafa kalala. Nimeona msanii mmoja anasema mimi sikuamini, lakini naona sasa hivi nianze kutubu kwa Mungu, kwa maana kifo kipo kweli, nimrejee Mungu wangu. Umeona maneno ya Qur'ani yalivyo kwamba kifo ni mkumbusho. Na wewe unafanya nini baada ya mwenzio kuondoka? Namuona huyu kashapatikana. Anasema mwenzangu kaondoka na mimi safari hii nafanyaje? Na kwenda nayo kaburini. Kwa hiyo watu wasijidanganye kwenye maisha haya. Wasijidanganye kwa sababu wao wana vyeo, wasijidanganye kwa sababu wao wana madaraka, wasijidanganye kwa sababu wao wana pesa, wasijidanganye kwa sababu wao wana maisha mazuri. Ikishafika wakati wako tu utarudi kwa Mungu kwenda kujibu. Mimi nasemaga kitu kimoja. Kama kifo kingekuwa kinachagua cheo, Magufuli asingeenda. Haunaogopa bwana simulizi. Lakini hakuogopewa hata na cheo chake. Mtu ambaye akipita barabarani wajinga wajinga wote mnakaa pembeni. Yaani gari za kwake zinapita tu, bwana mkubwa anapita huyo, usimuingilie tu. Na ule msafara ikifika mahala ukiuingilia, wewe ndo una makosa, umegonga ule msafara, japo wewe ndo umegongwa. Alivyokuwa bwana mkubwa. Lakini mali zingekuwa zinafanya mtu asife, mengi asingekufa. Umaarufu ungemfanya mtu asife, Dida asingekufa. Lakini wote wameondoka, muda uliofika wameondoka, wanakwenda kaburini kupambana na maisha yao walioyafanya katika dunia. Kwa bahati mbaya, ukiondoka katika hii dunia hujatenda matendo mema ya kwenda kule, umefilisika. Matendo yako yanaanza hapa bwana simulizi, kwenye dunia. Umefanya nini kumpendeza Mungu? Leo kuna watu, mtu akiwa hakimu yuko tayari kuchukua haki ya mnyonge. Yaani mnyonge ananyongwa kwa sababu yule anayeshindana naye ana pesa. Huyu atakwenda kujibu kwa Mungu. Leo ukiwa wewe sijui askari, unaona vizuri kabisa kudhulumu watu, kuongopea watu, lakini naye atakwenda kwa Mungu kujibu. Leo ukiwa kiongozi, naye kwa Mungu utakwenda kujibu. Lakini ukitaka kujua kwamba simulizi tunakwenda kaburini, tutakufa. Tazama hata ile mashekeli ya maumbile yako yalivyo, Mungu anavyoyabadilisha kuyapelekea kwenye kifo. Leo chukua picha uliyopiga mwaka 2000, alafu iweke ukutani. Kisha chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kiweke nacho sasa hivi ukutani. Linganisha 2000 na 2024. Unasemaje?
Tofauti kabisa.
Kwa nini nawe mtu mmoja? Ha? Kwa hiyo manake kila unavyozidi kwenda unachakaa, na kila unavyochakaa ndo unakwenda wapi? Kaburini. Wala usifikirie kwamba utafikisha miaka 100 alafu utaanza 99, 98, 97, 96, 95 unarudi eti hapana. Kila unavyozidi kwenda ndio unakwenda kule kaburini. Yaani ukilijua hilo utaona dunia haina maana hata kidogo, kwa sababu tunakaa mahala ambapo siku yoyote kuishi na kufa chenye uhakika nini?
Kufa unajua ni uhakika zaidi.
Kuliko kuishi. Kwa maana sasa hapa kuishi yenyewe hatujui hapa kama kesho tutaamka. Kwa hiyo mtu akae afikirie kwamba kufa kuna uhakika kuliko kuishi. Kwa hiyo tutende mema katika dunia tukaishi kule tunapokwenda. Sio kila siku unaona watu wanakufa ukazania wewe ukajitoa kwamba si yule kafa, si yule kafa. Mungu anakuonyesha mtu wenu wa karibu kabisa naye ataondoka. Akishaondoka ndo unapata mazi. Yule kaondoka nafuata mimi sasa. Lakini misiba ikiwa inatokea kwa watu wengine, si yule tu kafa bwana, kwani mimi nina shida gani? Lakini leo sasa Mungu anakushukuru yule mtu wa karibu, anakushukuru sasa huyu anaondoka, jiandae na wewe utaenda. Sisi hatuna miaka 100 tutakayoishi katika dunia hii. Hakuna hata mmoja. Leo tunazungumza hivi, maneno yatakuja kuwa historia mbele huko wakati tushaondoka kwenye dunia. Sote hapa tufikishi miaka. Yaani hatuna miaka 100 kwenda mbele saizi. Hii miaka tuliyokuwa nayo sijui kama tutaipata tena. Kwa cha msingi bwana Simulizi, turudi kwa Mungu tu. Tuache kudharau watu, tuache kutukana watu, tuache kunyanyasa watu, tuache kuwafanya watu vibaya, tuwasaidie watu mayatima, maskini, tupendane, tuishi katika mwendo ambao mitume imekuja kutuelekeza ili twende tukaishi huko tunavyokwenda, na huko ukisha hakuna kufa.
Okay.
Okay. Kuna kitu ambacho kinatokea kwa watu ambao wanakuwa wamefariki alafu labda wana uwezo fulani au wana umaarufu fulani. Mojawapo ilitokea kwa Dida kwamba wale watu wake sasa, wale wa mtaani kwake, wale ambao wamezoeana, watu wa chini chini, ilikuwa ngumu hata kwenda kuaga mwili wa marehemu kwa sababu ndio utaratibu labda ulikuwa unataka hivyo watu wakaage. Lakini kuna watu ambao walenki fulani walikuwa ndio kama wenye msiba zaidi, wanakuwa wanathaminiwa zaidi kwenye misiba kuliko wale watu wa chini. Labda hili tunaweza tukaliongeleaje, kwa sababu naona kama ni ka trend fulani, ka utaratibu fulani ambao kamejitokeza siku ile hizi, watu wenye uwezo zaidi wa kifedha au wenye vyeo fulani au wenye umaarufu fulani wanakuwa wana thamani kubwa ndani ya msiba kuliko wengine ambao unakuta wale labda ndio watu mlikuwa mnaombana chumvi.
Ujinga tu usiokuwa na faida. Na Uislamu hauelekezi hivyo. Mtu akishakufa anazikwa na watu wa nyumbani kwake, anakoshwa na watu wa nyumbani kwake na anazikwa na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo mtu akishakufa, watu wa nyumbani kwake, baba nani, ndio wanatakiwa wamuoshe mtoto wao. Kwa nini? Kwa sababu watastiri aibu ya mtoto wao. Sio mtu atoke nje aje kushughulikia kuosha msiba wa ndugu yangu, hawataweza kustiri. Watu wengine wanakufa vibaya. Kwa hiyo anaweza kwenda kuosha kwa baadaye story mtaani huko, nimeenda kumuosha Sheikh Shafi bwana, anafanya hivi hivi hivi. Mtume aliliona hilo akasema watu wa nyumbani kwako ndio wakuzike, watastiri aibu yako. Lakini chengine, watu wanaokwenda msibani wajue kazi yao msibani nini. Leo misiba imekuwa show. Nimeona msiba wa Dida watu wanazungumza story. Watu kina yule Dotto Magari sijui wanazungumza habari zao, sijui wanafanyaje. Yaani watu hawana habari na msiba. Hawakumbuki kwamba hapa mwenzetu kashaondoka kaenda kuanza maisha mapya huko. Kwamba tunafanyaje, tumuombe dua. Tufanyeje? Watu hawakumbuki. Ndio kwanza vijiwe vinaongelewa, watu wanazungumza siasa, watu wanazungumza ujinga, makaburini pale watu wanahojiana pale pale. Yaani unashangaa hivi vitu vya ajabu ajabu vimetoka wapi? Lakini kazi, Uislamu simu hizo huko hivyo. Uislamu watu wote sawa, na ndio maana ukifa afe tajiri afe maskini, nguo inakuwa hii ili kuonyesha usawa, sanda nyeupe basi, haina tofauti ya bei hiyo, bei ile ile anayozikwa nayo tajiri na mimi maskini ile ile, kuonyesha kwamba sisi wote tuko sawa. Kwa hiyo sasa watu wanapovamia ule msiba na kuona wao wana mamlaka, mamlaka ya msiba ni wale ndugu zake wenyewe. Kazi ya watu kwenda msibani ni kuswalia maiti na kuwafariji wafiwa basi. Narudia tena hapo. Kazi yetu sisi tukienda msibani ambao sio wa ndugu yetu, kazi zetu mbili tu: kuwafariji wafiwa na kuswalia maiti. Kuswalia maiti ni pale mnapokwenda kumuombea dua. Kuna swala ile, swala ya maiti, mnasimama wote pale, kuna vitu mnavisema, mnamuombea dua, ndio kazi yetu. Lakini watu wanaenda msibani ile kuswalia waswali. Mwingine anaenda msibani, sikia msiba wa maarufu fulani, anaenda kuonyesha umaarufu wake, atavaa nguo za ajabu, atakwenda pale na mpanki wake, atakwenda pale, yani tuseme ndo kama mwanamke minywele, atajiweka mi makeup, miheleni mikubwa, yani kama vile anakwenda harusini au anakwenda kwenye show. Sasa msiba wa Kiislamu haupo hivyo. Ya pili, kuwafariji waliofiwa. Mimi si nimekufa? Simulizi, ukija nyumbani kwangu natakiwa utafute watoto wangu. Poleni bwana, poleni sana, tutakuwa pamoja, ndio kazi ya Mungu hiyo, kila mtu atakwenda. Kwa hiyo poleni, sisi tupo. Yani unawafariji wale wanangu wale. Leo sisi tunakimbilia kufukia. Kufukia sio kazi yako unayekwenda msibani. Yaani pale kaburini kufukia, simulizi sio kazi yako. Nikuulize swali.
Ndio.
Kaburi linachimbwa na watu wangapi?
Hata watu watatu wanne wanaweza kuchimba.
Watatu tu wanachimba wanamaliza. Familia ina watu wangapi unafikiri?
Familia watu wanakuwa wengi sana.
Hivi unafikiri watu 10 watashindwa kufukia kaburi?
Wanaweza
Kuchimba na kufukia kazi nyepesi ipi?
kufukia.
Sasa kama linachimbwa na watu watatu, watu watano wafukie. Kwa hiyo nyinyi sio kazi yenu kufukia kaburi. Utasikia hamna chepe hapo, unapata tabu tu. Sio kazi yako hiyo. Wewe kazi yako kuwafariji wafiwa na kumuombea dua maiti, ndio kazi yako inayokupeleka pale. Lakini uende pale ukapate funzo kwamba mwenzangu kaondoka, na mimi kama sio kesho naacha maisha ya duniani na kwenda. Simulizi, kuna maisha huko. Lakini uzuri wa maisha ya huko yanapatikana hapa duniani. Ukiondoka duniani bila kuyapata maisha ya huko umefeli.
Yaani duniani unatakiwa ufanye mema ili uende ukaishi vizuri kule unapokwenda. Ukiondoka hapa bila mema, hakuna unachokwenda kupata kule. Utakwenda kuingia katika moto tu basi. Kwa hiyo tujifunze katika misiba. Misiba ina watu wao, sio unakwenda msibani unateka msiba wa mtu kwa sababu wewe maarufu, una pesa, una nini. Kama una sadaka yako toa kwa ile familia pale ndio iendeshe msiba. Mimi nimeona wanalalamika msiba umetoka msikitini umeondoka zake moja moja makaburini. Nikwambie kitu kwenye Uislamu kilivyo. Uislamu haujaruhusu msiba kuswaliwa msikitini. Umeelewa? Hii kitu watu wengi wanajisahau. Msiba kwa mujibu wa Uislamu hauswaliwi msikitini. Tena leo nazungumza wazi, shehe yoyote aseme, msiba maiti haswaliwi msikitini. Maiti anaswaliwa nyumbani. Unajua hekima yake nini? Wewe simulizi msikitini uingii.
Ndio.
Utapata mazingatio gani?
Hapana.
Lakini nyumbani pale utaona uone.
Naona.
Ndio utaona yule mwenzetu ndo anaswaliwa pale na Waislamu anaenda kuzikwa, na mimi kuna siku kama Muislamu nitafanywa vile vile. Umeona hekima hiyo?
Ndio. Hapo naona kweli.
Umeona eh? Ndoa ndo zifanyike msikitini, watu wakioana wakaoane msikitini. Leo vice versa, ndoa nyumbani, msiba msikitini. Hakuna dini hiyo bwana. Uislamu hauko hivyo. Kwa kinywa kipana nasema misiba ya Waislamu inatakiwa iswaliwe nyumbani. Yaani watu kila anayepita barabarani aone yule yule yule. Tena zamani ilikuwa hata pale kaburini pale hakuna haja ya kufunika shuka juu. Wala hakuna haja. Na wala sio sheria sana eti kwamba tufunike watu wasione. Funueni, si tupate mazingatio, ndo tunamuweka pale. Ndo lengo la msiba na ndo lengo la mauti. Kwa hiyo bwana, mtu anazikwa na watu wa familia yake. Wewe usitoke huko kwenye familia yako kwa sababu una hela, unaenda kuvamia msiba watu, unajifanya wewe unaongoza. Wenye msiba ndugu wale, hata kama maskini, wale ndio wenye msiba, wanatakiwa wao ndo wamuoshe mtoto wao, wamuoshe ndugu yao, wao ndo wanatakiwa waswalie na wewe pamoja na kuswalia, na wao ndo wanatakiwa wakafukie pale makaburi, wamstiri ndugu yao. Ndio mafundisho ya Uislamu.
Labda ukifika ukatoa tu hela kwa wale ndugu pale, utakuwa hujaonyesha umuhimu wako ule kwamba uonekane umefanya hivi na hivi.
Si kuna daftari siku hizi tunaweka?
Ule sasa kuonyesha pale mbele za watu, kwa sababu wale watu si hawasomi daftari.
Yaani sasa shida sasa wewe unakwenda kuonyesha, wewe uende kwa ajili ya ibada ya kuzika. Yaani wewe unataka na wewe vyombo vya habari vikuonyeshe kwamba umetoa hela. Mimi nimetoa na mimi milioni 10. Yaani shida yako kuna kitu unakilenga kwenye msiba lakini unataka umaarufu pale pale. Hapana. Kwani kwa mfano mmoja akasema mimi nitasomesha mtoto wa Dida. Kwa hiyo unajua kwa nini nikasema nitasomesha hadharani? Aonekane kwamba yeye kuna kitu kafanya, lakini swali la msingi tujiulize. Angekuja tu pembeni pembeni anasoma huyo, basi nitafanya mimi kila kitu. Lakini nataka jamii ijue kwamba kuna kitu kafanya, umaarufu uongezeke. Ndio shida tuliyokuwa nayo hiyo. Lakini ndio maana Uislamu unasema sadaka ya siri ina thawabu nyingi sana. Sadaka nikikupa bila mtu mwingine kujua ina thawabu nyingi sana. Kwani ungezunguka tu baadaye ukasema basi udogo mimi nitamsomesha, familia tu ikajua, kwani shida nini? Lakini mpaka useme hadharani natoa taarifa kwamba bwana we, kuna watoto mtaani, kwani yule mtoto wa Dida ana shida yule? Wewe unavyoona ana shida. Kuna watoto mtaani hapa nguo za shule hawana, mbona utoi huko? Kwa hiyo watu wanatoa kwa sababu ya kutafuta CV za umaarufu. Mtaani kuna shida simulizi. Kuna watoto mpaka vishati vya shule, ukaenda shule unawaonea huruma kwamba shati limechanika chanika, wanatakiwa wapewe hawa. Sijui unanielewa? Lakini tunaenda misibani sasa hivi kwa sababu ya show tu, kutafuta umaarufu, kufanyaje, ndio tunakitafuta hiko. Si tabia nzuri kwenye Uislamu, sio tabia nzuri kabisa. Na wala Uislamu bwana simuliza ufundishi. Uislamu umekamilika bwana simulizi, aufundishe hivyo vitu hata siku moja. Maiti tuswalie nyumbani, sio msikitini. Nani kasema maiti naswaliwa msikitini? Mtume katufundisha maiti iswaliwe nyumbani, sio msikitini. Kila mtu anayepita aone kwamba yule kafa na anaswaliwa na anaenda kuzikwa. Ndoa, kufunga ndoa ndo Mtume akasema msikitini. Sasa unaona mashehe wakubwa wamesoma, alafu wanafanya hivi vitu mpaka unajiuliza, wako sawa kweli au vipi? Lakini mtu unapata nafasi ya kwenda msibani, wanakuambia kama wale msiba, toa mawaidha. Usiwalembe. Waeleze ukweli, maisha yetu yalivyo ndo haya. Sasa nyinyi bakini na ujanja wenu. Sababu shinda si unajiona mjanja kwa sababu umevaa cheni lako kubwa, unajiona mjanja kwa sababu umepaki V8 pale, unajiona mjanja kwa sababu TV zote zinakutazama wewe. Kaka, hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Ipo siku sote tutakwenda pale katika mwana wa ndani, na hakuna best loser baada ya kufa. Ukichezea maisha yako, umechezea maisha ya akhera, utakwenda motoni tu. Una jingine bwana?
Nimeishia hapa, labda kama kuna neno la ziada unaweza kaongea tumalize.
Mimi niwaambie tu watu kwanza wa subscribe Simulizi, hiyo inafanya kazi kubwa sana vizuri alhamdulillah, na mawaidha mnapata. Na chengine ni waombe wachungaji, mashehe, tuondoe chuki. Muislamu hatakiwi kumchukia Mkristo wala Mkristo asimchukie Muislamu. Sisi tupeane madongo kwa kufundishana. Yaani mimi nikuonee huruma wewe Mkristo na wewe Mkristo nionee huruma mimi, ili tufundishane sote, lengo tuende katika uzima wa milele. Tukianza kutukanana jamii haitopata faida. Na mtu akifundisha basi afundishe mafundisho yaliyo ya kweli, japo linakuchoma lakini fundisha. Japo linakuchoma lakini fundisha. Na lielezee lile andiko ukweli wake ulivyo, usilipindishe kwa sababu jamii utaikosesha. Unajua ukianza kama mimi Shafi, nikianza kuchukia Ukristo basi Muislamu wa chini atachukia. Shafi kasoma vile afu anachukia kwa nini ni nani? Hapana. Au mchungaji akianza kuuponda Uislamu kwa interest zake tu mwenyewe, haupendi tu kwa sababu hakuna sababu. Mimi Simulizi nakwambia hakuna sababu. Na nakupa hivi, nenda kwa mchungaji yote mwambie Sheikh Shafi anaomba sababu kwa nini hamuupendi, ndio atakwambia hivyo wanawake wengi peponi. Sasa hii ndio sababu ya msingi kwa wanawake wengi. Hii sio sababu msingi. Tumesoma babake Yesu naye alikuwa na wawili hapa. Hii sio hoja ya msingi. Lete zile hoja unazoziona kwamba kwa hoja hii, kwa hoja hii, kwa hoja hii. Kwa mfano mimi ukiniuliza kwenye Ukristo hoja gani, nitakwambia 2:8. Mwanamke hatakiwi kuwa mchungaji. Kwa nini wanawake wamekuwa wachungaji kanisani? Nitakupa hoja kwa nini wamekuwa wachungaji kanisani? Unijibu sasa. Kwa hiyo niwaombe wachungaji na mashehe, tusifundishe chuki, tufundishe dini ili watu waelewe dini. Usiache kusubscribe hapo ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi.
Asante.